Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Kaimu Kamanda wa Polisi Mkoa wa Kipolisi Rufiji, Kaimu Kamanda wa Polisi SP Kanuti Msaki amesema mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku huko katika kijiji cha Mbweni na kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, tarafa ya Kaskazini, wilaya ya Mafia na mkoa wa Kipolisi Rufiji, watu 7 kutoka kaya 4 tofauti walibainika kufa baada ya kula nyama ya samaki aina ya kasa anayesadikiwa kuwa na sumu.
Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023 muda wa saa 1 huko katika kijiji cha Bweni na kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, tarafa ya Kaskazini, wilaya ya Mafia na mkoa wa kipolisi Rufiji, watu 7 toka katika kaya 4 tofauti walibainika kufa baada ya kula nyama ya samaki aina ya kasa anayesadikika kuwa na sumu.
Pia kaimu kamanda amewataja waliofariki katika mkasa huo.
Majina ya hao waliofariki ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa ni Abdalla Hatibu Nyakombo, huyu ana miaka 4, ni Mshirazi na mkazi wa Bweni. Wa pili ni Makame Hatibu Nyikombo, huyu ana miaka 9, ni mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Bweni. Wa tatu anaitwa Mohamed Juma Makame, huyu ana miezi 7, Mshirazi na mkazi wa Bweni. Wa nne anaitwa Al Suleiman, huyu ana miezi 8, ni Mdengereko na mkazi wa Kanga. Wa tano anaitwa Salima Dota wa Omari Mjohi, huyu ana miaka 28, ni Mshirazi, mkulima na mkazi wa Bweni. Wa sita anaitwa Minza Dota wa Juma Hatibu, huyu ana miezi 10, ni Mdengereko na mkazi wa Bweni. Na wa saba ni Ramadhan Karimu, huyu ana miezi 8, ni Mdengereko na mkazi wa Bweni. Aidha, marehemu hao walifariki majira tofauti tofauti katika tarehe tajwa hapo juu.
Na ameeleza kuwa miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi wa kimatibabu katika hospitali ya wilaya ya Mafia na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi wa kitabibu katika hospitali ya wilaya ya Mafia na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Chanzo cha tukio hilo bado kinaendelea kuchunguzwa na watuhumiwa watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi wilaya ya Mafia kwa ajili ya mahojiano zaidi. Katika hatua nyingine, watuhumiwa hao nao wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mafia baada ya kuzidiwa wakiwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi, kwani na wao walikula nyama ya samaki huyo.
Pia kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji SP Kanuti Msaki ametoa wito kwa wavuvi wa wilaya ya Mafia kuacha tabia ya kuvua samaki aina ya kasa ambao ni nyara za serikali.
Natoa wito kwa wavuvi wote wa wilaya ya Mafia kuacha tabia ya kuvua samaki aina ya kasa ambao ni nyara za serikali, bali wafuate taratibu sheria za uvuvi wa samaki hao. Jeshi la polisi litaendelea kuchukua hatua kwa wavuvi wasiofuata taratibu na sheria za nchi.
Mkurugenzi na mtendaji na wafanyakazi wote wa Mwanahabari Media wanatoa pole kwa ndugu na jamaa wa marehemu, na Mungu ailaze roho za marehemu hao mahali pema peponi. Amin.